Aziz Ki ni katili. Brother, leo unaweza kufanisha Aziz Ki na Doumbia kweli mzee? Bro, umekunywa?
Siko serious.
Eh? Unakunywa siku hizi?
Sawa, tuendelee.
Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa ni mchezaji hatari. Yaani Aziz Ki alikuwa karibia lango, timu pinzani inaanza sukari inaanza kupanda. Akianza kadiri ambapo Azizi anakuja, ilikuwa sukari inaanza kupanda. Sukari inapanda. Sio, unaelewa vizuri? Watu wanaanza kuanza haja ndogo pale. Maana jamaa alikuwa anashtua, anapiga kwa mbali. Akiona kabisa kwamba hapa hatupati goli, jamaa alikuwa anaweza kupiga mita 30 na akafunga. Sio, unaelewa vizuri? Lakini Doumbia bado hana utulivu eneo la mwisho. Unaelewa eh? Na hicho ndicho ambacho Stephane Aziz Ki bado ataendelea kuwazidi, ingawa ninaona kuna chembe chembe za Stephane Aziz Ki kwenye miguu yake. Kama atatulia, atafanya mazoezi zaidi, one of the best player. Guu lake la kushoto lina nguvu, lakini bado hana utulivu, composure katika eneo la mwisho. Lakini Stephane Aziz Ki, you do not compare with other players kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi. Lakini Aziz Ki alikuwa ni mchezaji peke yake ambaye yeye alikuwa ni anaamua hii mechi sasa hivi imelala na ibeba mabegani, tunapeleka ushindi. Sijui naelewa vizuri. Na alikuwa pia anajua namna ya kuunlock defense. Kama mmekaa chini, alikuwa anaweza kuunlock, kuwatifua, alafu akafunga watu wengine.
Yuko ile anaanza
So Aziz Ki bado aliendelea kuwa better zaidi kuliko hao waliopo kwa sasa.
kwenye kikosi cha Yanga kwenye eneo la ushambuliaji yuko Prince Dube sambamba na Andy Bobo Aboyeli Tembo. Leo tumeona Aboyeli anafunga magoli mawili. Kitu ambacho kinaonekana kama kuna impact atakuwa ameipata. Wewe binafsi umewatazama wachezaji hata kama sio kwa muda mrefu sana, utofauti kati ya Dube na Boyeli?
Dube ni mchezaji mzuri sana. Anachokosa sasa hivi ni confidence, kujiamini, na amepoteza kujiamini. Na hii ndio inamkost, unajua. Kila siku anatafuta. Leo amepiga vichwa kama viwili vitatu, zote zinaenda nje. Watu wameshanyanyuka, hata mimi nimenyanyuka. Mimi namshabikia Dube.
Dakika ngapi?
Yaani Dube mimi ndio mchezaji ambaye namuadmire sana. Alipiga vichwa kama viwili vitatu, mpira unaenda nje, lakini Dube yule ambaye tulikuwa tunamuona msimu jana au alivyokuwa Azam FC, kamfunga Manula magoli ya kila aina, unakumbuka.
Dube.
Lakini yes, lakini this time Dube anachokosa sasa hivi ni utulivu eneo la mwisho, ana pressure. Yanga na benchi lao la ufundi wanapaswa kaa naye chini kumuuliza Dube, ukikaribia golini kuna vitu gani unaona? Yule sio Dube wa kawaida tuliomzoea. Yaani lazima umuulize swali Dube. Hata mimi leo nikipata nitamuuliza Dube. Inawezekana labda haoni goli. Inawezekana. Dube anakosa magoli bro. Yaani mimi ukiniambia nani Boyeli na Dube nani unaanza naye? Mimi Dube ndio mshambuliaji naanza naye. Unajua kwa sababu gani? Hata kama afungi Dube anakusaidia timu yako kufunga magoli kwa sababu ana uwezo wa kutoka pembeni akapiga pasi, ana uwezo wa kufanya runs za hatari, anaweza kufanya ile pressing na akakufanya timu pinzani pia ikacheza kwenye eneo lake. So Dube ana vitu hivyo, lakini anachokosa yeye tu ni magoli, na nafikiri Yanga wana kazi kubwa ya kufanya kusema kweli. Kuelekea mechi za CAF Champions League, Yanga wana kazi kubwa, lakini zaidi ya yote kocha kama mfumo wake ndio huu, au kocha kama ndio staili yake ya uchezaji, ana kazi kubwa ya kufanya kwenye ligi msimu huu. Hii ligi
Kocha?
Wamaanisha nini? Watu wengine
kama kocha ndio mfumo wake huu, huyu Pedro Gonçalves kocha wa Yanga Afrika.
Yaani kocha gani? Kocha wa Yanga.
wameanza kumfananisha na Romain Folz ambaye ameondoka.
Hao sawa mashabiki hao Simba hao, si ndio? Folz alipata mechi nyingi. Huyu leo si ndio mechi yake ya kwanza aliyosimama fully. Lakini huwezi ukaanza kumhesabia sana kwamba kazi kama ndivyo timu inavyocheza hivi, ndugu yangu, ubingwa msimu hata usahau.
Umesema kama ndivyo hivi timu yake inavyocheza.
Mbona mapema sana Bob? Ndio kwanza.
Kwa sababu Yanga si tunawajua. Kwani mimi mara ngapi nimesema Yanga ndio timu bora na wachezaji bora? Si ndio? Unapokuwa na wachezaji bora, individual performance na individual brilliance ya mchezaji ndio inaweza kaamua pia matokeo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Young Africans kwamba labda kocha ni bora, kocha ni bora, kocha ni bora, mimi naamini. Nachojaribu kuamini.
Kwani sayansi ya mpira wewe bado hujaiona?
Bado mko fresh, jooni basi.
Sayansi ya mpira wewe bado hujaiona?
Jooni wanangu, jooni, jooni.
Sayansi ya mpira bado hujaiona?
Bado.
Kaka, umegusia kwa kumalizia hapo, umegusia Yanga.
Amumtaki mchome.
Umegusia Yanga ni Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa bara la Afrika kwa msimu huu.
Amumtaki mchome, mkamwai mchome basi.
Kwa Tanzania wapo yeye na Simba. Nazungumzia Yanga. Performance yao, kundi lao umeliona, kuna FAR Rabat, kuna JS Kabylie pale, lakini wapo Al Ahly Nation, Al Ahly.
Lengo lenu nini leo? Si KMC wamecheza na Yanga jamani. Ya makundi tena mnataka hapa hapa. Yaani ukiniuliza mimi ya makundi.
Hapana, yani kwa namna timu unavyoiona sasa. Si kuna ule mwanga.
Jamani, performance ya leo haikupi room ya wewe kusema Yanga mbovu. Yanga ameshinda goli 4 hapa. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. JS Kabylie ni wadogo kwa Yanga kwa sasa in terms of performance na individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. JS Kabylie ni wadogo.
Vipi shehe? Naona toka kuingia huko.
Ni jina tu la JS Kabylie. Yaani mimi ukiniambia kwenye kundi la Yanga nani jitu?
Unamjua?
Yanga anaweza akaishi vizuri kabisa na JS Kabylie akijipanga, akasema kweli mimi nataka nicheze mpira wangu, nataka nichange karata zangu vizuri, niwe amani, nishinde kila mechi yangu. Unanisikia vizuri lakini wewe?
Nakuelewa.
Na inawezekana.
Hata kwa FAR Rabat Yanga anaweza akachanga karata zake vizuri akamfunga ni amani. Hata huyo Ahli mwenyewe, hawa jamaa waga wanawekeza zaidi nyumbani. Ugenini waga wanaruhusu, wanafungwa tu. Yanga ina timu bora, na hata ukiangalia kwenye ranks sasa hivi FAR Rabat, JS Kabylie bado ni wadogo. Yanga yuko nafasi nzuri tu. Ukipiga misimu ndani ya misimu mitano, kwa maana tangu msimu wa juzi walipofika fainali mpaka sasa hivi Young Africans wamekuwa bora zaidi ya JS Kabylie, zaidi ya AS FAR Rabat. Kinachotokea ni kwamba Yanga wanapitia kwenye transition na kubadilisha makocha. Unajua wachezaji tayari wameimitate, wameshaiga mifumo ya makocha wengine, ghafla wamekuja kocha mwingine. Kwa hiyo ili mchezaji kumtoa kwenye ule mfumo uliopita kumleta tena hapa inakuwa ni changamoto. Alafu pia wachezaji pia ni binadamu, unakuta wana mapenzi na makocha wao. Labda kuna mchezaji alikuwa anampenda sana Hamdi Miloud. Miloud ameondoka, mchezaji anaingiwa na ubaridi. Mfano mtu kama Mpanzu leo unaona anapocheza.
Kwamba Ndambule alikuwa anampenda sana Romain Folz.
Mpanzu ni kipenzi cha Fadlu Davids. Yaani alipoondoka.